Mambo rais aliyofanya katika nchi yetu likiwa jambo la mwisho ambalo limetugusa sasa si wananchi wa kipato cha chini ni reli, barabara ya reli rais aliyojenga na kuimarisha, kuikarabati kutoka Dar es Salaam kuja kaskazini, imekuwa ni mwarobaini na ni kitu ambacho kitasaidia maskini, tofauti na mambo mengine aliyofanya. Rais wetu amenunua ndege, ndege ametoa nchi yetu kwenye hali ya chini sana, maana nchi kutokuwa na ndege kama hii ilikuwa ni jambo la ajabu. Sasa tuna ndege. Jambo ambalo amegusa nalo wananchi wa chini ni treni. Sasa mtu anaweza kutoka Arusha, ingawa bado barabara haijafika moja kwa moja ya rail, lakini mtu anafika Moshi, anafika Moshi ana connect na gari ya hapa kwa bei rahisi. Jambo hili la railway linagusa kuanzia mwananchi wa chini sana wa kipato cha chini. Anaweza kutoka Dar es Salaam, anaweza kufanya biashara yake kwa uhuru bila matatizo. Kipindi cha Christmas ilikuwa ni kipindi kigumu sana cha wananchi kung'ang'ania magari na ajali kutokea na magari vidogo kusafiri umbali mrefu, vingine unakuta ni vibovu, lakini wananchi wanasafiri hivyo hivyo. Sasa hali imekuwa ni tofauti kabisa. Watu wanatoka Dar es Salaam bila shida, wanakuja Moshi, Arusha. Mambo yamekuwa ni shwari, especially kwa kipindi cha Christmas hicho. Kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa mfano wauza mitumba, wenye maduka za nguo, wanatoa mzigo kwa bei rahisi mno kutoka Dar es Salaam, wakiwa kwenye mzigo ukiwa kwenye begi lao mpaka Arusha, na wanapata faida tofauti na kusafiri na gari. Katika mambo yote rais aliyofanya, jambo la railway litakuwa ni chachu kubwa ya maendeleo kwa nchi yetu. Tunamshukuru mno rais kwa kuliona hili. Kwa rais kuja kuzindua huo mradi wa maji kwa jiji la Arusha na Arumeru kwa ujumla, imekuwa ni mwarobaini sasa wa tatizo la maji kwenye hili jiji la kitalii. Watu wengi waliokuwa wanaishi upande wa Ngaramtoni na Sakina walikuwa na tatizo kubwa sana la maji, na sasa watu wameanza kuwa na matumaini kwa kutoweka kwa tatizo hilo.
Kwa jina naitwa Sarha Shamte. Napenda kutoa shukurani nyingi sana kwa Rais John Pombe Magufuli kwa sababu mwisho wa mwezi wa kwanza tunatarajia treni ya kutoka Dar Arusha, Arusha kwenda Dar. Sie watu wa hali ya chini, kwa kweli hali ya nauli Christmas kama hii kusafiri ilikuwa ni mtihani. Kwa kutokana na hichi kitendo alichokifanya rais wetu tunashukuru sana. Japo sio hilo tu, amefanya mengi mno katika uongozi wake. Tunampongeza na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.